Refresh.
Haya, turudi kitaani tukasikilize walimwengu wana nini cha kuzungumza. Na hapa katikati kuna tukio moja limetokea halijapendeza watu. Binafsi pia sijapendezwa nalo, and wasanii, just to let you know, kama imefika hatua sasa tunakosa strategies nzuri labda za kujipromote au za kutengeneza brand zetu, tunafikia to the point ambapo eti msanii anajifanya amekufa just for kiki. We are not here for that. Binafsi siko hapa kwa ajili hiyo. Kiukweli tuache hayo mambo, hayapendezi. Hapa juzi kati huyu msanii kutoka kundi la The Mafik anaitwa Rhino, ilikuja stories zinasemekana kwamba amekufa, amepata ajali na vitu kama hivyo, amefariki, na ilishtua watu wengi sana, ilishtua tasnia na watu wakahuzunika kutokana na hicho kitendo. Just to come and find out kwamba ile ilikuwa ni kiki for real, kwa sababu ilikuja ikapostiwa picha yake, anaonekana kwamba yupo kitandani amejeruhiwa vibaya sana, huku amezungushiwa bandage all over. And then mara tunakuona tena mzima ukiwa unafanyiwa sijui ulikuwa uko kwenye dua or something like that. Ni kitu ambacho kimewatatiza walimwengu wengi sana na wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Let's hear them out.
Ni jambo zuri kwa serikali kuichukulia hatua, kwa sababu huwezi mtu katangaza kifo afu siku ya siku utokee hujafa. Kwa nini? Ni laana hiyo mwanangu.
Mimi naona kama ni ushamba hivi, unajua? Yaani kama mtu unaweza tu. Unaona eh? Yaani kivyovyote vile. Kwanza mimi naona hata wana utafuta kiki nao. Mimi naona ni ushamba tu. Sababu kama mtu unaweza na Mungu amekupa ni kipaji chako, basi lazima siku itaonekana tu. Haijalishi itakuwa lini lini, lakini ipo siku itaonekana, tunaamini hivyo.
Unawafananisha na watu gani?
No sense man. Ni watu ambao hawana akili, hawafikiri yani.
Kama mtu amekufa alafu anatokea tena kwenye media anatoa vitu, obvious hiyo anatafuta kiki tu. Vijana wa leo wanasema anatafuta kiki. Na kiki kama kiki kwa wasanii ni mode of life, yani mtu anafanya kiki fulani ili asogee sehemu fulani.
Serikali sasa iwachukulie hatua yoyote au ni sehemu ya burudani tu, vijana wameendelea kuburudisha na matangazo yao ya vifo?
Ah bwana, kwa hilo hapo mimi naona sheria ifuate mkondo, kwa sababu unapowapa taarifa ya kifo kwa mtu inategemea na mtu amepokea vipi. Wengine na ma-BP, wana mapressure. Kwa hiyo unaweza ukahatarisha maisha ya mtu mwingine kwa sababu ya upumbavu wako.
Mchizi kazi kubwa. Yaani unasema umekufa afu wao ni bado wanakuona chimbuko lingine, inategemea nini? Ina maana wacheza na akili zetu. Kama hivyo watu wanaingia mtandaoni, wanatoa pole, alafu tunakukuta umelala umejiachia. Inakuwaje?
Lakini unapomuona tena yuko live tena kwenye mitambo, ametoa ngoma mpya, sijui amefanya nini, wakati ametangaza ameshakufa, huyo ujue anatafuta kiki, lakini hamna hukumu juu yake. Tuwachukulie tu kama watu ambao brain kidogo imestaki, sasa imepigwa scanning.
Hata kama ukitoa ngoma mimi sina vibe ya kusikiliza. Maana unakuwa unacheza na akili yangu. Yaani umekufa afu usikize ngoma yako. Wewe unasikiza maiti. So kweli kija. Anaweka pause afu au ni tumeka play. Kazi nguo.
Yani unajua mtu nani kusema eti nimekufa alafu jafa bro ni kitu yani cha ajabu sana. Ni kufuru kwanza hicho.
Silikuja Meja Kunta kafa, tukamwona tena Meja huyo hapo. Kaja tena yeye. Hao wanacheza na akili zetu. Sio watu wazima tunaelewa jambo. Hilo funzo. Kwa hiyo amekaa na Meja Kunta amesema mwanangu sisi tunatoka. Akiacha ngoma kazi anayo, hatusikilizi.
Refresh.